E bwana, wakati ikiwa ni good time sana kwa macelebrity wawili ambao of course wapo katika uhusiano wa kimapenzi, lakini pia foundation yao pia imeanza kitambo kidogo, na ni moja kati ya couples ambazo kwa upande wa superstar mmoja ambaye ni Diamond Platnumz, basi hii huenda ikawa ni couple yake bora zaidi ya muda wote, kwa sababu ameweza kustay kwa kipindi cha muda mrefu sana, japokuwa kumekuwa kuna quarrels pia ambazo zinakuwa zina happen, na that is the real life of course, kwamba lazima kuwa kuna magomvi yaweze kutokea na vitu kama hivyo, lakini still wameendelea kuwa pamoja kwa namna moja nyingine. Lakini right now bwana, baada ya Diamond Platnumz kuweza kuwa na tour yake ambayo anafanya ya mzunguko tu, tour ndogo ya Komasava Party, akiwa anaendelea kuifanya kuhakikisha basi mziki wake unakuwa na excel siku hadi siku na kuweza kuwafikia watu wengi zaidi na kufanya ngoma pia izidi kupokelewa kwa ukubwa zaidi all over the world. So kuna kitu ambacho kimeweza kuhappen baada ya right now mara ya mwisho kabisa kuweza kufika eneo ambalo amekuwa akilikubali kwa muda wote na akiwish kuendelea kustay kwa kipindi cha muda wote kutokana na infrastructure iliyopo pale, au nikizungumzia miundombinu, lakini pia na vitu ambavyo amekuwa akivipata na akivi experience kwa ukubwa sana akiwa pale. Na hapa bwana, right now yuko kipande cha Dubai. So kitu ambacho kime happen bwana ni baada tu ya Diamond Platnumz bwana kuweza kubook flight na kuweza kumleta mpenzi wake kipande cha Dubai tena, na mwisho siku amekuwa akichill kuendelea na kuenjoy, lakini pia kuhakikisha mziki unazidi kwenda viral na kufanya vizuri sana. Lakini kuna jambo ambalo limeweza kuhappen na hili ndilo ambalo limeweza kushangaza watu wengi sana baina hawa watu wawili. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu ya New Trending, ni muda wako kuweza kusubscribe kwa sababu New Trending for better info. So kitu ambacho kimeweza kuhappen bwana ni hiki bwana, baada tu ya baadhi ya video ambazo zinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz akiwa amechill na Zuchu katika roof top kubwa sana ya Kinyamwezi kabisa nchini Dubai, kwenye apartment ambayo wameweza kuikodi au kwenye hotel ambayo wameweza kuchill out kuendelea kuenjoy na vitu kama hivyo. So kuna vitu ambavyo vimeweza kuhappen pale baada ya Zuchu kuweza kuonekana kwanza akiwa na mlaumu sana Diamond Platnumz, lakini pia akiwa kama vile anafikisha haja zake kwa asilimia kubwa sana kwamba anahitaji kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia bado anahitaji kuweza kupata ujauzito kwa Diamond Platnumz kutokana na age yake ambavyo inazidi kwenda. Na hii ni moja kati ya wimbo ambao of course Zuchu amekuwa akiuimba kila siku, hiyo ni asubuhi, mchana, jioni, kumremind Diamond Platnumz ahakikishe basi anafanya vitu kama hivyo ili na yeye bwana aweze kupata mtoto na Diamond Platnumz, lakini pia aweze kuhakikisha basi anakuja kuolewa na Diamond Platnumz. Na hii ina motivate sana kuendelea kuwa king'ang'a kwa asilimia kubwa sana kutokana na kitu ambacho of course kimeweza kuwa happen pia hata kwa Davido na Chioma. So japokuwa wamekaa kwenye relationship kwa muda mrefu, lakini still wakaweza kuja kuoana na kuweza ku sort out vitu vyao vikakaa kinyamwezi kabisa. So hii ni kitu ambayo hata Zuchu imekuwa ikimpush up kuendelea kuona kwamba one day one time utafika na yeye ataweza kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia ataweza kupata watoto na Diamond Platnumz, japokuwa age yake imekuwa ikienda kwa spidi sana sana sana. So Diamond Platnumz bwana ameweza kufunguka mambo mazito sana ambayo haya akiweza kuongelea hili swala katika undani mkubwa kwamba ni kwa nini anachukua maamuzi kama haya kuweza kudelay kuhitaji kutokumpatia Zuchu mtoto kwa wakati kama huu. Kuna sababu zipi ambazo of course zimekuwa zikimfunga Diamond Platnumz kujikuta kwamba hafanyi maamuzi kama hayo ili kuhakikisha basi anatimiza ile ndoto ambayo Zuchu amekuwa nayo kwa kipindi cha muda mrefu, na of course amekuwa akipigania kwa muda mrefu sana, kwa sababu tumekuwa tukiona tokea yuko hapa Tanzania kwenye shows mbalimbali ambazo amekuwa akifanya, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii amekuwa akiandika maneno mengi sana kumremind Diamond Platnumz aweze kuchukua maamuzi kama hayo. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya New Trending, usahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa sababu New Trending for better info. So kitu ambacho kimeweza kuhappen of course kimeweza kuwa ni doubt kwa watu wengi sana na kuweza kuwashangaza pia kutokana na hili jambo ambalo limeweza ku rise up kumuonyesha Zuchu bwana akaweza kudemand kuweza kupata mtoto, ila neno ambalo limetoka kwa Diamond Platnumz ndilo ambalo limeweza kusawazisha na kuweza kumkata pia Zuchu kwa asilimia kubwa sana, baada ya Diamond Platnumz bwana kuweza kumwahidi kwamba utapata mtoto lakini katika muda sahihi. So it means muda sahihi ni upi? Muda sahihi ni upi? Utaolewa lakini muda sahihi mpaka ufike. So muda sahihi ni upi bwana? Yaani maneno ambayo of course Zuchu ameweza kumkata sana na kuweza kuona kwamba huenda basi Diamond Platnumz labda hawish kuweza kupata mtoto na yeye, lakini pia au hana plani ya kupata mtoto na yeye. So hivi ni vitu ambavyo vimekuwa vikimtengenezea pia mazingira magumu sana Zuchu na kuweza kujikuta na kuwa na think sana outside the box na kuweza kumwazia sometimes vibaya, japokuwa amekuwa akitreatiwa vizuri sana kama wanawake wengine ambao wapo kwenye ndoa. Amekuwa akipewa kila kitu ambacho anakuwa anakiwish. Kama right now tunaona amebook flight kutoka Tanzania kwenda pale Dubai kuhakikisha kwamba anapewa tu ile lifestyle ambayo ni kubwa na ya Kinyamwezi, lakini hivyo vyote bwana bado hajaweza kutimiziwa mambo yake mawili, either kuolewa lakini pia kuweza kupata mtoto. Ni vitu ambavyo of course ni alama kubwa sana katika relationship au katika mapenzi, na hichi ndio kitu ambacho of course kimeweza kuwa ni kikiwashangaza pia watu wengi sana kutokana na Diamond Platnumz amekuwa akijibu, lakini amekuwa akijibu kama vile hahitaji for now, lakini ukiangalia age ya Zuchu ni kubwa kuzidi ya Diamond Platnumz, so kuna sababu behind ambazo zinafanya Diamond Platnumz awe hivi au azidi kutengeneza mazingira magumu sana sana kwa Zuchu ya kutokuhitaji kuweza kumpatia mtoto na kuweza kumfanya pia ajikute yupo katika mazingira ambayo sio conducive sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu New Trending, basi ni muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info. So obvious bwana Zuchu ameweza kujikuta yupo katika nyakati ngumu sana za kuweza kumtafsiri Diamond Platnumz katika namna tofauti tofauti, na akihisi kwamba huenda basi kuna jambo zito ambalo litakuja kuendelea hapo baadaye baina yake na Diamond Platnumz, na huenda pia likaja kuleta mkanganyiko mkubwa sana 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 sana, kutokana kwamba Zuchu ana demand mtoto lakini Diamond Platnumz hadimandi mtoto, so huenda ikaja katokea mgogoro pia baina yao, na mwisho wa siku tukaona angalau wameweza kuseparate na vitu kama hivyo, japokuwa tunahitaji kuweza kuona basi na wao waweze kufanya jambo la kuweza kutikisa kama ambavyo Davido kutoka magharibi ya Nigeria alivyofanya na mpenzi wake ambaye anaitwa Chioma. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe YouTube channel yetu New Trending, basi muda wako kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.